Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu umzima wa afya na karibu sana kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi pendwa na kipindi ambacho huona kisubiria kwa hamu na shauku kubwa na kutaka kujua nini ambacho tutakiwasilisha kwako wewe. Nikualikaye mimi ni Rashid Sal Mohamed, na katika studio zetu namba 2 tuko naye Somo Mtoto Atia binti Ali, na leo tutakuwa tukimulika juu ya mada ndoa na utandawazi ni vitu viwili tofauti. Baada sasa ya kuona maharibiko kwenye jamii, lakini pia wito kwa watazamaji ambao mnaotutazama na mapendekezo ambayo mnayoyapendekeza siku ya siku tunapokea na tunakuja kuyazungumzia hapa kwenye HUBBUL HALAL kwa lengo la kuweza kuyatafutia mwarobaini. Na mimi sina shaka madhali niko naye Somo Mtoto, kila kitu kitakwenda vizuri. Nikuombe tu wewe mtazamaji time yako ya kuweza kutusikiliza na endelea kutuchagua. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, kila kitu
Natumai vitu vinakwenda vizuri kama vilivyopangwa.
mashallah, na hasa ukiwepo wewe, jamii inastafidi na sisi tunastafidi na tunagusa maisha ya watu kwa nyanja zote.
Alhamdulillah, baraka hiyo.
Sehemu ya kurekebisha tunarekebisha, sehemu ya kuboresha mambo yanaenda vizuri.
Nadhani ndio lengo la HUBBUL HALAL.
Aiwa.
Tukirudi kwenye mada, ndoa na utandawazi ni vitu viwili tofauti kwa sababu ndoa ni ibada.
Naam. Naam.
Ndoa ni mfumo ambao tumewekewa sisi tukishabaligh.
Naam.
Ndoa ni nusu ya dini, kwa hiyo hatuwezi kulinganisha na vitu vya utandawazi.
Naam.
Unajua haya mambo ya utandawazi yanaharibu kwa kiasi kikubwa jamii, sio tu ndoa. Na ukizingatia kwamba ndoa ndio inatengeneza familia ambayo anakuwa baba na mama na watoto. Kwa hiyo kuanzia hapo tunataka tutengeneze jamii ambayo ina hofu ya Mungu. Kama tunataka jamii hiyo, manake utandawazi uweko pembeni.
Naam.
Hatuwezi tukasema maisha yetu ya ndoa sisi tunayaweka kwenye mambo ya mitandao, kwa sababu mitandao ni utandawazi. Mtu maisha yake private anaposti kwenye mitandao, kama hutopata ile feedback nzuri, kwa sababu kila mtu na anavoona. Wewe unaweza ukawa umeposti kwa furaha zako, lakini watazamaji sasa wakatizama kwa jicho jengine. Lakini jambo jengine, hasad. Si kila kitu watu wanasema kwamba kinachokupa furaha kifanye kiwe siri, lakini wewe leo unaki-expose, na tunajua kwamba hasad ipo na huwezi kuijua inatoka wapi. Kwa hiyo the more unavokuwa low key ndo attack zina kupungua. Sasa tukijitahidi kwa upande huo kidogo itakuwa na nafuu. Lakini mambo mengine ambayo yanatugusa kwa upande huo wa utandawazi, sisi wanawake Sisi wanawake tutaka tuende na trending fashions zinasababisha kuathiri kwa ndoa. Tunaacha asili zetu, tunaacha mifumo ambayo tumewekewa kidini, tunaacha silka na utamaduni, tunaiga mambo mengine kwa sababu tumeona kwenye mitandao, kwa sababu ndo mwisho wa siku inakwenda hivyo. Lakini jambo lingine, sisi tunakosa heshima kwa waume zetu. Kama heshima ni kumwambia mume uso na macho, sisi tunatumia simu. Unahisi ni tunarahisisha vitu, lakini kuna vitu vina haiba yake, au tunaweza tukasema vina heshima yake kuvitamka kwa maneno, tofauti na kutumia simu. Kwa hiyo tusivuke sana kwenye mipaka yetu. Mwisho wa siku mambo ambayo yanahusu ndoa yasivuke kwenye huo utandawazi. Lakini jambo jingine, suala la mavazi na malezi ya watoto. Tunaangalia watoto wanalelewaje kwenye mitandao. Tunasahau mtoto wa kwenye mtandao sio yule ambaye uko naye wewe nyumbani. Mzazi wa kwenye mtandao sio wewe mzazi wewe. Kwa hiyo tuanze kuishi maisha yetu kama dini ambavyo imetuelekeza tuishi. Kuna hii system ya siku hizi watu kuoa kwa kutumia simu. Sijui ikoje kidini, lakini mtu yuko nje anapiga video call anaoa kwa simu. Sijui kidini imekaaje, lakini naona kama haiko sawa. Kwa sababu swala la ndoa mnakabidhiana mikono na saini pale na kila kitu, sio mambo ya video call na nini. Ni mitandao na utandawazi ndio unasababisha hivi vitu vifanyike. Lakini jambo lingine kwenye suala la mavyakula, tunaweza tukasema tuna taratibu zetu za vyakula au tuna asili zetu za vyakula, lakini tuna adapt kutoka sehemu nyingine just because tumeona. Sasa unachukua vyakula vingine sio healthy, vingine haviendani na taratibu ambazo tumezizoea sisi, lakini tunaiga kutokana na vile vitu tunaviona kila siku. Yaani tukiamka tunakutana na jambo hili, tukilala tunakutana na jambo hili. Sisi wenyewe tunakosa ku maintain vile vitu vya kwetu ambavyo tayari tumewekewa tuishi navyo. Nadhani hii sio sawa.
Tukirudi sasa, japo kwa nasema siku hizi mtandao ndio kila kitu. Anasema yuko mtu yuko radhi umfungie kwenye chumba kama yuko jela, lakini awe na mtandao. Anasema wewe umeshamaliza kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo na hapo umezungumzia juu ya swala zima la chakula. Tumeona kweli sehemu kubwa ya jamii tunaamini kuwa mtandao ndio kila kitu, mahitaji yote yanapatikana kule kule kwenye mtandao.
Ndio.
Pia ulezi wa watoto kwenye mtandao. Mtoto anatakiwa ale vipi kwenye mtandao, mtoto anatakiwa afanye nini kwenye mtandao. Japo kwa kuna maalumati, lakini najaribu kuwafahamisha watu hatupingi maalumati kwenye mtandao, lakini ni ile manake kama umezungumza, manake kila kitu imekuwa ni mtandao tu.
Ndio.
Mume amelala pale pale nyumbani, ulikuwa na nafasi ya kumwambia maneno mazuri, ulikuwa na nafasi ya kumwambia kila kitu.
Ndio.
Mume wangu naomba ruksa, kesho nataka kwenda kwa shangazi.
Ndio.
Unatumia mtandao maka unafupisha mambo.
Mtandao, ndio.
Kwa hiyo mimi nimeshawahi kushuhudia kesi moja, mkwe anamwambia mkwewe, mtoto mpikie uji hivi hivi, akamwambia mimi sina haja mambo yenu, tenda kusoma YouTube.
YouTube.
Utafahamu eh? Basi ule mama mtu mzima alibakia kajishika tama hivi yani.
Na maana mimi ndo sijui kupika. Lazima ajifeel hivyo kwamba sio sawa.
Na athari nyingine ambayo unakuja kuiona kwenye chakula, mabinti wengi wa kimjini mjini hawa hawajishughulishi kama vile tamaduni na silka zinavyotaka. Haendi kwa somo kufunzwa wala nini, yeye anajua kila kitu kwenye mtandao.
Ndio.
Vipi nitakutana na mume kwenye mtandao?
Kweli.
Vipi nitamfanyia mume kwenye mtandao? Sasa ndio ile uliozungumza kule, wewe umesema kwenye mtandao, unakutana na mwanamume unamfanyia kwenye mtandao, anakutoa thamani siku ile ile.
Ile ile kweli.
Utafahamu? Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, hata kupika hajui kupika.
Zamani mama anapika jikoni, watoto wake, huyu atamsaidia kumenya viungo, huyu atamsaidia kukuna nazi. Hakwambii nisaidie kwa sababu ye hawezi, anakutengeneza mazingira wewe baadaye ujue kwamba kitu fulani kinaandaliwa 1 2 3, na usiwe mvivu kwenye kujifunza. Yeye anaweza akawa yupo jikoni anapika. Sio kila mzazi atakwambia baada ya chumvi Kitunguu thomu, baada ya kitunguu maji tia tungule. Yeye anapika. Sasa kazi yako wewe ni kuangalia anatia nini baada ya nini, na unaweza kuhoji pia. Lakini siku hizi kila kitu kipo kwenye YouTube.
Mm.
Hatusemi kwamba wapishi wa YouTube tunawataka, hapana. Lakini angalia unachotaka kujifunza kinaendana na wewe, sio mkate wa maji unautia maziwa ukasema wakibadilisha vyakula recipe wabadilishe na majina, wasituharibie asili yetu.
N.
Kwa hiyo unavoiga kile chakula, labda pengine mama, kuna siku nilimwona anapika hichi chakula lakini nimesahau, ma kile chakula ulitia nini na nini na nini, muulize. Sasa wewe unashindwa kwa sababu unaweza ukapata wazazi wengine, we kazi yako kuranda tu, kupika hujui.
Naam.
Sio atakufahamisha kitu kwanza atakuchamba, we kuranda tu, kupika hujui. Lakini unaona bora nisitukanwe niende kule. Lakini sasa unaenda kule unapata kile kinachostahiki. Ndio kesi inakuja pale, kama watoto mpaka uji anafahamishwa, anaenda kuangalia kwenye mtandao. Sasa yule atakufahamisha yeye anavyojua, mkweo anakufahamisha jinsi gani yeye alimlea huyo mumeo ambao sasa hivi naye kakupa mtoto.
Naam.
Sasa mtu anashindwa kufikiria kwamba najifunza kupitia njia gani. Lakini swala hili lina effect pia, haya mambo ya mitandao haya. Mtu yuko na mumewe ndani lakini yupo kwenye simu. Mtu yupo na mumewe ndani lakini kaangalia TV. Hakuna quality time tena ya bibi na bwana. Hatuwezi yani mtu hawezi kukaa na mumewe saa nzima hajashika simu.
Na ndio maana mabinti waliokuwa wengi kwenye ndoa hawajui hata waume zao.
Hawajui.
Eh?
Hawajui.
Umekaa naye miaka 3, hii, una kovu hapo.
Hajui.
Hajui.
Hana ule utulivu wa kumsoma mtu.
Mm.
Na wakati mwingine pia hawezi kusoma hata watoto wake. Kwa sababu gani? Tuna utandawazi, tunachukua watoto wetu tunapeleka boarding school, au tunaenda tunapeleka watoto wetu naweza tukasema skuli ambazo zina vyuo huko huko. Akirudi kafanya homework kalala. Hakuna ule muda ambao mama na watoto hatoki weekends. Hakuna taratibu kusema unaenda kutembelea familia, ndugu hawajuani, wanakutana kwenye misiba, manake harusi ni chaguo. Ukikutana kwenye msiba, yule fulani, tunaonana kwenye mitandao. Kamaliza. Hatusalimiani. Mtu kasha post status ana yu hai huyu hajafa. Bas hatusalimiani. Lakini mtu anataka kutoa taarifa, hakuna tena ile. Jana nilikuwa nazungumza na mtu, uzuri hii mada imekuja wakati sahihi. Naambia zamani mtu akitaka kwenda kukualika harusi, bi fulani yupo? Yupo. Haya, nimekuja, mtoto wetu ndo anaolewa. Tarehe fulani, haya kuna sare hii, ukibahatika utakuja. Heshima. Siku hizi mtu harusi anaweka status. Fulani anatangaza harusi ya fulani, kitambaza. Tena ukikosa mie usije ukanilaumu. Unanialika harusi unanichamba, mimi siji.
Mm.
Unataka kunialika harusi, hodi jamani, nimekuja na kualika. Tena heshima ya zamani, anaalikwa mume na mke.
No.
Wanaume msikitini, mke atakuwa pale nyumbani, tutakuwa na kikaramu kidogo. Hufanyi mambo ya karamu haya, wanaume msikitini, wanawake holini, tumemaliza. Leo simu tu. Vile vitambaa tena siku kwa mbili, harusi ndio nishakwambia basi ndio uje. Mtu anakuforce harusi, hakualiki wakati ni heshima. Halafu jambo jingine, mambo haya yanakwenda mpaka sasa yanakuwa yanavurugwa vurugwa. Yanavurugwa vipi? Watu wanafanya fanya tu vitu. Mabiharusi siku hizi hawafanywi ile make kizamani, tunaendana na mitandao, wanabandikwa makucha, wanabandikwa makope, wanaongezwa manyusi, manini sijui manywele ya kubandika. Yani alimradi mambo yameparaganyika paraganyika. Kwa hiyo ndoa inaanza kuharibika tangia huku chini. Asili yetu biharusi akae ndani, asingwe kwa dalia, anatafutwa mkorogo, anatiwa. Yote nini haya? Maana mimi nilisoma vojuzi, unachukua sijui karolaiti, sijui unachanganya na nini, mkorogo tayari huyo wiki tu anang'ara huyo. Wakati zamani biharusi anawekwa ndani, ile kuwekwa ndani tu dawa hapati jua. Mbali akisuguliwa na zile dalia anaanza kung'ara. Kwa hiyo anaanza kutengenezwa kama mambo ni express tu. Tena ukiwa wakale unaambiwa mshamba. Mpaka leo wewe unatia hina majani. Wakati hina siku za express, hina majani dawa. Itamdhuru mwenye mimba changa itatoka, lakini hina majani dawa ya miguu. Hawajui hina majani, vizee wale walikuwa wakitia kwenye nywele zibadilike nywele, unaweza kufanya kama steaming au vile hawataki ziwe nyeupe zina mvi zinakuwa rangi nyekundu. Hawajui kama vile ni vitu ambavyo sisi tunavyo, lakini tunaiga kila kitu. Ah, tia hina hiyo sasa hivi inakoza, nikitoa tu ishakoza hiyo. Mtu anahisi anakwenda na muda, lakini anaua taratibu jamii yetu, kwa sababu vizazi vinavyokwenda tutasahau utamaduni wetu ni upi, tutaenda makumbusho.
Maskini, maskini. Mpaka zile boflo zetu za asili zinapotea.
Hazipo, tunachomewa kwenye majiko ya gesi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mambo ambayo tunahisi Tunaboresha vitu, lakini taratibu tunaua desturi zetu, na itafika stage kwamba sisi wenyewe itabidi turudi tukasome historia zetu, kwa sababu vizazi vinavyojua historia vinakufa. Hiyo ndo inapoelekea.
Ni kweli tumepoteza kila kitu, na unaweza ukaambiwa unapikiwa mkate, basi huo mkate unaopikiwa utasema ndio huu.
Mm.
Kila kitu kinapotea.
Mm.
Lakini nimalize kwa kusisitiza jamani, ndoa na utandawazi ni vitu viwili tofauti, na wakati mwingine huwa tunatamani hivyo vingamuzi majumbani tusivilipie, kwa sababu athari zake ni kubwa.
Mm-hmm. Kwa kweli. Mm-hmm.
Zamani wanaume ndio tulikuwa na tabia za kwenda kwenye mabanda ya mpira huku na kule, lakini mwanaume anaweza kujitahidi kurudi nyumbani, lakini mke muda wote yuko hivi yani.
Yuko na simu, anaperuzi, anafuatilia yote mtu mmoja yeye.
Au ana michezo yake karibu michezo 6 7, yeye anaifuatilia toka unaingia, shughuliki, unaingia ndani, unakoga, unajiandaa, yeye ashughuliki mpaka unatamani urudi kule unakotoka wakati mwingine.
Mm. Kwa kweli. Mm.
Kwa utandawazi na ndoa, kwa kweli ndoa ni ibada, umakini mkubwa unatakiwa.
Mm.
Na Saidna Omar alisema kabisa, alimu nisaukum kaifa yakunu sakan, ndoa ni ibada na wazazi wana jukumu la kufundisha wanandoa watakwenda kuwa vitulizano vipi katika maisha ya ndoa.
Kabisa.
Na moja ya vitulizano ni mwanamke kujifunza kupika.
Kweli.
Ni aibu kubwa kuwa binti unaolewa, unakwenda kwako hukuchukua juhudi yoyote ya kujifunza kufanya mambo haya muhimu, kwa utakwenda kujifunza kwenye mtandao.
Mm. Mm. Ndio.
Neti ikikata itakuwaje?
Mm.
Mtandao uko unasumbua, unasufuria. Na hii niliiona hii, kuna bwana mmoja alimuoa mrembo sana, na mara nyingi warembo sio wote, lakini asilimia kubwa hawataki kujishughulisha na mambo ya ndani.
Wana concentrate na kuwa wazuri tu.
Na hivi miezi ya karibuni nimesikia kuna mwanadada mmoja anasema mwanamke kupika ni aibu.
Mm.
Na hawa ndio ambao jamii, vijana wetu, wake zetu ambao wanaona hawa ndio vio vyao. Anasema kupika bwana mwanamke ni aibu.
Mm.
Mimi mwanaume atakayenioa kwa milioni 500 ajipange kabisa, mimi kupika sijui kupika na sikwenda kwake kupika.
Mm. Safi.
Lakini mwanamke kama yule mimi naleta picha sio kupika, na hayo mambo mengine haya hajui.
Hajui na hataweza kujifundisha kwa mantiki hiyo.
Hajui kabisa. Hajui kabisa. Kwa hiyo jamaa akatafuta mwanamke mrembo akamuoa, akamweka nyumbani na nini. Basi ni mtu akwenda kazini. Ile wiki ya kwanza si anakuja mtu mzima anakupikieni, anaandaa na nini, baada ya wiki nini siku 7 wengine anaondoka.
Mm. Anaondoka.
Sasa ameshamwachia nyumba, ameshamkabidhi nyumba. La haula wala quwwata illa billah.
Hajui anaanza wapi.
Ajui anaanza wapi. Lakini sasa alichokuwa anakifanya, anampigia simu shoga yake, njoo shoga, anapika pale, mume akija mchana pameshapikwa, yeye hajui yani.
Mm.
Mume anakula na enjoy chakula na nini na nini na nini na nini. Basi akamwambia mkewe, bwana, mama yangu alikuwa na tabia kunipikia muhogo mtamu sana.
Mm.
Anapambia samaki wale, anaweka malimao kidogo nini nini, anapambia, anaweka moto juu, anamhadithia.
Mm. Mm.
Basi mke wangu unahitaji leo nipikie hicho chakula.
Mm.
Sasa yule akanyanyua simu kumpigia shoga, shoga njoo.
Shoga yake kama kawaida.
Bwana shoga akamwambia, mie siji leo, tumefiwa na sasa hivi nimeshaondoka mjini kabisa.
Hapo sasa.
Itakuwaje sasa? Da! Itakuwaje? Kwa hiyo bidi aingie jikoni.
Mhm.
Akamenya muhogo ule, hakukatakata, hakufanya chochote.
Hajui.
Tena muhogo wa nazi akachukua nazi akakuna kuna hivyo kwa shida, bila kuchuja, akachukua nazi akazitia mle ndani. Na samaki wa vipande akamchukua akamtia mle ndani.
Ndo yale ya Sumini akaenda kazitia nazi mtu. Mambo humu duniani tunayaona.
Na ukimuona athari yote ni utandawazi.
Yeah, manake anaangalia skincare routine tu imekuja ipi ndio akanunue apate kupaka.
Yeye yuko busy yani. Naam.
Yaani hiyo ndo shida ambayo tuko nayo, na wanawake wengi wanaanzia hapo. Mtu ana concentrate na vitu vilivyokuwa havina msingi.
Sasa msiba mkubwa unapata mke kama huyu. So kweli tumeambia wanawake ni watoto tuwalee, lakini kuna vitu vingine hawaleleki.
Ah, wewe ukisema asinioe mie, manake mie siwezi kumpikia, ataenda kwa anampikia. Si mna nafasi nne? Haya, huyu pambo, nikifika niwe namwangalia Miss Beauty, nikifika huku mpishi, nimefika kanipikia, yeye tena atakuwa na chaguo.
Naam. Naam. Asilimia kubwa ya wanaume wengi huwa tunapupia wanawake warembo, lakini tukishawaweka ndani, urembo pembeni, tunahitaji huduma, maneno mazuri na ustawi wa nyumba. Nikushukuru sana. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tulikuwa tuko naye Somo Mtoto Atia Binti Ali, tukizungumzia Ndoa na utandawazi ni vitu viwili tofauti. Tahadhari ili ndoa yako idumu. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua kupitia Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.